Minja Kilimo tunasema nane shambani. Kilimo ni ajira. Tunatoa elimu, ushauri, makala na mafunzo kwa vitendo.
Halo, mfuatiliaji wetu na mkulima wa nyanya na mazao ya mboga mboga. Karibu Minja Kilimo, karibu darasani. Na leo tuna mada yenye kichwa, je, ni miezi ipi ya kulima nyanya ili ukutane na pesa? Ni miezi ipi ya kulima nyanya ili ukutane na pesa? Ni swali ambalo wakulima wengi, wadau wengi mmekuwa mkijiuliza, na hususan kwa sababu mnatamani ukiingia basi ukutane na pesa. Kuna wakati unasikia nyanya inauzwa 50,000 box 70,000, kwa unatamani wakati huo uwe na nyanya sokoni. Sasa leo video hii itaenda kueleza hatua kwa hatua ni kipindi kipi natakiwa uanze maandalizi yako ya shamba ili unapokuja kuingia sokoni basi ukutane na pesa hiyo. Kaa hapo hapo usiondoke, upate maarifa haya adhimu kabisa kutoka Minja Kilimo. Twende sasa tuanze darasa letu. Kimsingi kuna misimu mikubwa miwili ya kilimo. Kuna msimu wa masika na kuna msimu wa kiangazi. Sasa ni msimu upi kati ya hiyo miwili ambayo obvious unakuwa na bei nzuri sokoni kama utafanikiwa kuwa na mzigo? Na msimu wa masika tunaozungumza ni msimu unaoanza mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 5. Almost maeneo mengi ya nchi yetu yanakuwa yanapata mvua za masika, na msimu wa kiangazi unaanza mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 10. Maeneo mengi yanakuwa ni kiangazi, lakini maeneo machache yanapata mvua za vuli ambazo mara nyingi zinaanza mwezi wa 9. Kwa hiyo tutakwenda sasa kuangazia katika hiyo misimu miwili ama hiyo miezi wa 11 mpaka wa 5, wa 6 mpaka wa 10. Ni miezi ipi uwe shambani, ni miezi ipi uwe sokoni? Na kimsingi kuna vitu vikubwa viwili vya kuzingatia ambavyo haswa ndio vinavyo tunaweza tukasema ndio vinavyopanga bei ya bidhaa au ya zao lako sokoni. Vitu hivyo ni tunasema demand and supply. Uhitaji na upatikanaji. Uhitaji na upatikanaji. Maana yake ni kwamba vitu hivi viko kama demand ama uhitaji utakuwa juu, kwa maana ya kwamba bidhaa inatafutwa sana, inahitajika sana, alafu haipo sokoni, automatically hiyo bidhaa itakuwa juu sana kwa bei. Lakini iwapo bidhaa itakuwa nyingi sana sokoni, alafu uhitaji automatically utakuwa mdogo, kwa maana yake bei itashuka. Hiyo ndo fakta kubwa ambayo mkulima inapaswa uizingatie unapotaka kuingia shambani ili kukutana na pesa wakati wa mavuno. Na wakulima wengi wanafeli katika eneo hilo kwa sababu wanaingia pasipo kujua hiyo kanuni. Unakuta kwa mfano amesikia bei ya nyanya sasa imepanda, box ni shilingi 50,000, 70,000, basi wakati huo yeye ndo anaingia shambani. Tambua kwamba hauko peke yako ambaye hauna elimu hii sahihi. Kwa hiyo mko wengi ambao mtaingia kwa pupa mkiamini kwamba wakati wa kuvuna utakutana na bei hii hii itaendelea kuwepo, kitu ambacho si kweli. Kwenye masoko kinakataa, kwenye theory za masoko kinakataa. Kwa hiyo pale ambapo bidhaa inakuwa iko juu, cha kukushauri, pale ambapo bidhaa inakuwa iko juu, wala usisumbuke kuingia shambani. Ila pale ambapo bidhaa inakuwa iko chini, imedorora, sado ya nyanya unanunua shilingi 1,000, huo ndo wakati wa wewe sasa kwenda kumwaga mbegu na kuingia shambani. Automatically utakutana na pesa, kwa sababu watu wengi watakuwa wamekata tamaa, wengi watakuwa wamehamia. Sasa twende tukachambue kiundani hizi factor mbili, demand and supply, uhitaji na upatikanaji au usambazaji wa bidhaa au wa mzigo. Unaathiri vipi bei ya bidhaa sokoni, lakini unakuongoza vipi wewe mkulima kuweza kujua miezi ipi sahihi ya wewe kuingia shambani ili demand iwe juu wakati wa mavuno. Twende.
Kwa kuanza na factor ya kwanza ambayo ni demand ama uhitaji. Uhitaji unaathiri vipi bei ya bidhaa sokoni? Na kama nilivyotangulia kusema kwamba uhitaji ni hali ya bidhaa kuhitajika kwa walaji. Sasa ili bidhaa iwe na bei, lazima uhitaji uwe mkubwa, lakini upatikanaji wa hiyo bidhaa uwe mdogo. Iwapo upatikanaji wa bidhaa utakuwa mkubwa, basi bei haiwezi kuwa kubwa. Mfano dhahiri shairi ambao wengi tumeushuhudia na tumeteseka katika eneo hilo ni mfano wa sukari. Mwezi uliopita tu sukari, wewe na mimi ni mashahidi kwamba tumenunua kilo ya sukari shilingi 5,000. 5,000 kilo moja ya sukari. Unafikiri ni kwa nini ilishuti bei kiasi hicho mpaka serikali ikaingilia kati kuhakikisha kwamba bei ile inashuka? Ni kwa sababu demand, ni kwa sababu uhitaji wa ile bidhaa ulikuwa ni mkubwa, alafu upatikanaji wa bidhaa ukawa ni mdogo. Bidhaa haipo, wahitaji wanahitaji, basi inapanda juu. Tumenunua sana kilo shilingi 5,000 mpaka pale ambapo serikali imeagiza sukari kutoka nje. Kwa hiyo kilichofanyika ni nini sasa? Lengo la kuagiza sukari maana yake wameongezea sukari iwe nyingi, supply, upatikanaji uwe mwingi. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo hiyo factor ya demand inaweza kuathiri soko lako la nyanya. Hiyo imekaa namna hiyo. Najua hapo hapo umenipata kwamba ni kwa jinsi gani uhitaji unaweza ukaathiri bei ya nyanya, na si kwa nyanya tu, hii ni kwa zao lolote. Wewe mkulima wa mahindi, wewe mkulima wa cabbage, mkulima wa tikiti na zao jingine lolote, hii formula inatumika kote. Tembea nayo hii, fanya utafiti vizuri, ni miezi ipi kwa zao unalotaka kuzalisha, ni miezi ipi ambayo zao hilo linakuwa adimu. Basi hiyo miezi ndio uhakikishe unakuwa nalo sokoni, sio unaingia shambani unakuwa nalo sokoni, umeshavuna au unavuna. Umenipata hapo? Sasa twende tukadiscuss factor ya pili ambayo ni supply. Supply inaathiri vipi bei ya nyanya sokoni? Kaa hapo hapo. Tunakuja sababu ya pili ambayo ni supply. Kwa hiyo supply ni kinyume chake cha demand. Upatikanaji wa mzigo ni kinyume cha uhitaji wa mzigo. Kama tumesema uhitaji wa mzigo ukiwa juu, upatikanaji ukawa chini, bei inakuwa juu. Kwa hiyo kwenye supply ni hivyo hivyo. Kama upatikanaji wa mzigo utakuwa ni mwingi, mzigo ni mwingi sokoni, maana yake automatically uhitaji utakuwa ni mdogo. Kila mmoja ana nyanya. Kwa mfano, mwezi rahisi kabisa ambao mara nyingi ni mwezi ambao ni wa kulia kwa wakulima wa nyanya, mwezi wa 7. Wakulima wa Morogoro najua mnanipata vizuri hapo, wa Iringa ndani ndani kule mnaelewa hii kitu. Ule mwezi ni mwezi mgumu, ni mwezi ambao box la nyanya ambalo linaingia debe 2.5 unaweza ukaliuza shilingi 2,000, 2,000, na wakati mwingine hata mnunuzi akakosekana. Nina experience katika jambo hili, mimi mwenyewe ni mhanga, imewahi kunikuta nilitelekeza nyanya shambani, hayupo kumuuzia, unamuuzia nani? Kila mmoja ana nyanya, kila sehemu kuna nyanya. Kwa maana yake supply, upatikanaji umekuwa ni mkubwa. Sasa upatikanaji ukishakuwa mkubwa, mzigo unafurika sokoni. Kwa hiyo hakuna pa kupeleka, masoko yote yanafurika bidhaa, hakuna pa kuipeleka hiyo bidhaa. Kwa hiyo mkulima, shika sana hiyo kitu, shika sana hizo pointi mbili, uhitaji na upatikanaji. Ni lini, ni kipindi kipi ambacho uhitaji unakuwa juu, ni kipindi kipi ambacho upatikanaji unakuwa mwingi. Hapo ndo ucheze napo. Kwa hiyo uhakikishe unakuwa na mzigo wakati ambapo upatikanaji wa mzigo ni mgumu, hapo utapata pesa. Lakini sio rahisi hivyo, ni ngumu. Changamoto ni nyingi za kuivusha nyanya ambayo itakuja kutoka miezi ambayo uhitaji ni mkubwa. Ile nyanya ni ngumu, na ndio maana ina bei. Hakuna pesa rahisi. Hakuna pesa rahisi. Kwa hiyo formula ya pesa iko hivyo, lazima utokwe jasho, lazima uteseke, ugharamie. Sasa ni wachache sana wanaopenya kwenye hilo tundu la sindano, na ukifanikiwa kupenya hapo, Unapata pesa na utaenjoy kilimo cha nyanya, lakini kinyume na hapo ni ngumu sana. Kwa hiyo hizo pointi mbili ndivyo zilivyokaa hivyo, na huo ndio muhimili mkuu wa kutambua ama kupanga bei ya bidhaa sokoni itakuwaje. Utatoa mzigo wakati gani, itakuwaje, ni demand and supply theory. Sasa baada ya kueleza pointi hizo mbili kuu ambazo ndio haswa zilizobeba dhana nzima ya bei ya zao sokoni, sasa twende tukatazame ni kipindi kipi, ni miezi ipi ambayo sasa inapaswa uanze maandalizi ya shamba ili uje ukutane na pesa nzuri shambani au uje ukutane na high demand shambani. Sasa tuanze na miezi ambayo uhitaji wa nyanya unakuwa mkubwa, tunasema high demand months, miezi ambayo uhitaji unakuwa ni mkubwa na unapelekea bei ya nyanya kuwa juu. Miezi hiyo ni kuanzia mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 3. Hapo ninazungumzia uwe unavuna, sio unapanda. Hapo uwe na nyanya sokoni, utakutana na pesa kwa namna yoyote ile. Mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 3, kwa maana ya mwezi wa 11 wote, wa 12 wote, wa kwanza, wa pili, wa tatu. Hiyo tunaita ni high demand season. High demand season ni wakati ambao nyanya inahitajika kwa kiwango cha juu. Kwa miezi hiyo lazima ukutane na bei nzuri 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 sokoni. Lakini mwezi wa 9, mwezi wa 10 na mwezi wa 5. Mwezi wa 9, mwezi wa 10 na mwezi wa 5. Hii miezi mitatu. Kama utakuwa na mzigo katika miezi hiyo unatoa, basi utakutana na bei ya wastani. Tunasema ni medium high demand season. Medium high demand season ni uhitaji wa juu wa kati. Ile ya kwanza ni high demand season, uhitaji wa juu. Hii ni uhitaji wa kati wa juu. Unanielewa hapo? Lakini kipindi cha tatu ni mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 8. Kwa maana mwezi wa 6, mwezi wa 7 na mwezi wa 8. Ukiwa na bidhaa katika miezi hii, ukiwa na mzigo katika miezi hii, andika maumivu. Yaani hii ni miezi michungu mibaya, utalia. Yaani mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8 ni miezi ambayo tunaita ni low demand season. Low demand season ni season biashara inakuwa chini. Nyanya hapa sasa ndio imefurika, ni mafuriko. Nyanya ni nyingi sokoni. Hujawahi kukutana na kipindi ambacho unapita sokoni unauziwa sado ya nyanya shilingi 1000? Hujawahi kukutana na hicho kitu? 1000 kabisa, 1000 sado ambayo sasa hivi unanunua shilingi 6000, 7000. Unauziwa shilingi 1000 sado ya nyanya. Sasa ule wakati, sasa hebu jiulize katika akili ya kawaida tu, kama sado wewe mtumiaji wa mwisho sokoni, kwenye soko la Majengo pale unanunua shilingi 1000. Huko kwa mkulima hiyo nyanya imenunuliwa au imebebwa bure ikaletwa shambani, ikaletwa sokoni? Fikiri kichwani mwako. Kwa hiyo hiyo ni low season. Sasa tutapitishana sasa ni miezi ipi ambayo unapaswa sasa uingie shambani ili uje utoe kwenye miezi hii ambayo ni high demand season, medium high demand season na low season. Uijue sasa ni miezi ipi ili uweze kupanga kalenda yako na uweze kukwepa hasa hiki kipindi cha low demand season. Ukikwepe kabisa, at least utoe nyanya kwenye medium demand season au utoe nyanya kwenye kile kipindi ambacho inahitajika kwa wingi zaidi. Twende pamoja. Darasa hili linaweza likawa refu, lakini fuatilia kwa makini. Ni kitu cha msingi sana ambacho kitakusaidia. Ni elimu ya msingi sana ambayo itakufungua na itakuwezesha kukwepa hasara ambazo si za lazima kwenye kilimo cha nyanya. Na kwa medium high demand season, kwa kipindi cha juu cha kati, kipindi cha juu cha kati, ili ukutane na ile bei ya wastani ya nyanya, ukimwaga mbegu mwezi wa 12, mwezi wa 12 ukamwaga mbegu, mwezi wa kwanza ukapanda, mwezi wa pili, Mwezi wa tatu, mwezi wa nne unaingia sokoni. Kwa mwezi wa nne, wa tano, mwezi wa nne, wa tano, tumesema hiyo ni kipindi cha soko la juu la kati. Kwa hiyo utakutana na bei ya wastani, na kwa bei hapo at least box unaweza kukutana na box shilingi 10,000 mpaka 30,000 box la nyanya kwa miezi hiyo, 10,000 mpaka 30,000, ambayo kwa nyanya bado ni pesa nzuri. Endapo utahudumia vizuri, hata kama utakutana na box shilingi 10,000 bado utapata pesa moja nzuri. Na hivyo hivyo kwa kipindi cha chini, low demand season, kipindi ambacho sasa nyanya imefurika sokoni. Hapo tunazungumzia mwezi wa saba na wa nane. Sasa ili uvune nyanya mwezi wa saba ambao sasa nyanya ziko nyingi sokoni, mbegu utamwaga mwezi wa nne. Ukimwaga mbegu mwezi wa nne, utapanda mwezi wa tano. Kwa hiyo itakaa shambani wa tano, wa sita, wa saba, unaingia sokoni. My brother and sister, hamna kilio utaacha kulia. Utakutana na mafuriko ya nyanya, kila kona nyanya zinatoka, kila mkoa unatoa nyanya, waliolima kwa masika kutegemea masika, hapo nyanya imefika nyingi. Wanaolima mabondeni mwezi wa nne wanalima nyanya mabondeni, hawamwagilii, nyanya zinakwenda tu. Kwa hiyo ni nyanya ambayo kwanza ina gharama ndogo sana, kwa hiyo automatically inakuwa ni nyingi sokoni. Ndio kipindi ambacho unaweza ukauza box la nyanya shilingi 2,000 au ukakosa kumuuzia na ukajikuta umetelekeza shamba. Kwa hiyo kuwa makini sana katika hivyo vipindi vitatu, hiyo misimu mitatu, ucheze vizuri na kalenda. Sasa ziko sababu ambazo zinafanya wengi wao wanashindwa kufit kwenye lile soko la juu. Najua watu almost wote tunatamani uwe na mzigo kipindi ambacho unatakiwa sana, lakini unafikiri kwa nini ni wachache ambao wanapenya hapo? Pana changamoto zake, pana vitu vyake vigumu. Sasa tutakwenda kuzungumza ni kwa nini kundi kubwa linaangukia mwezi wa saba, kundi kubwa linaangukia kuwa na nyanya mwezi wa saba, na ndo kipindi cha kulia na ndo kipindi cha kukosa pa kuuza, na inafikia time unaichukia nyanya, unalichukia zao. Twende pamoja, tuendelee na darasa hili, uendelee kupata madini na kupata vitu ambavyo vitakusaidia katika kilimo chako cha kila siku. Na mpaka hapo tumeshaangalia vitu vikubwa viwili ambavyo vinapelekea either bei ya bidhaa kuwa juu ama kuwa chini. Tunasema ni demand and supply, au uhitaji na upatikanaji wa bidhaa unasababisha bei either iwe juu sana, iwe kati au iwe chini sana. Lakini tumeshatazama miezi ambayo nyanya inakuwa iko juu sana sokoni, miezi ambayo nyanya inakuwa iko bei ya wastani, na miezi ambayo nyanya inakuwa iko chini kabisa. Sasa najua unatamani kujua nyanya kuwa juu hivi inakuwa juu bei kiasi gani, ina range ngapi? Naweza nikakupa bei kwa makadirio, kwa uzoefu ambao tulionao Minja Kilimo kwa kipindi ambacho tuko shambani. Bei zina range, mara nyingi zina range hivyo, hazibadiliki sana. Kwa hiyo kwa miezi ya tumesema mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 4, 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 4, hiyo ni miezi 6. Hiyo miezi 6 ni high demand season. High, ninaposema high ni high kweli. Yaani nyanya hapo inatafutwa. Nyanya hapo ni mali. Ukisikia dhahabu ya kijani ndo wakati huo sasa. Kama unayo, unakuwa papa, unakuwa don. Kama mnasikiaga stories za mtu amepiga milioni 10, 15 kwenye eka moja ya nyanya, ni wakati huo ndani ya hiyo miezi 6 hapo katikati, akifanikiwa kukua na mzigo mwezi wowote katikati hapo, ana uwezo wa kupata hiyo pesa. Sasa ina range box. Naposema box nazungumzia yale ya mbao yale. Kuna mikoa mingine ya maboksi hayapo kabisa, wanatumia matenga makubwa yale debe 3, ya debe 7. Sasa hapa nazungumzia kipimo cha box. Nafikiri nikisema box wengi mnanielewa. Yale yanayotengenezwa ya mbao yale. Kile kibox kile kinaingia debe 2.5. Sasa zile debe 2.5 kwa kuanzia wa 11 mpaka mwezi wa 3 hapo katikati kinaweza kikauzwa kati ya shilingi 50,000 kwa box mpaka 120,000. Umeshangaa? Usishangae, inafika. Kuna miaka inafika, na bei pia zinategemeana na mazingira na challenges zinazokuwepo kwa wakati huo, lakini zinacheza 50,000 mpaka 120,000.
Kuna mwaka tumewahi kuuza box moja 120,000 shambani, sio sokoni, shambani. Sasa unaweza ukaimagine hiyo nyanya ilikuwa adimu kiasi gani, na unaweza ukapiga mahesabu sasa hapo ukiwa umelima eka yako moja unaweza ukatengeneza pesa kubwa kiasi gani. Lakini kwa miezi ambayo tunasema ni medium high season, miezi ya juu ya kati, kipindi cha juu cha kati, nyanya inatafutwa lakini bei zinakuwa ziko moderate, wastani. Ni kuanzia tumesema mwezi wa 9, wa 10 na mwezi wa 5. Yaani ukiwa na nyanya mwezi wa 9, mwezi wa 10, mwezi wa 4 na wa 5 utakutana na bei za wastani. Bei za wastani ni ngapi? Hapo zina range kuanzia shilingi 10,000 kwa box, shilingi 10,000 mpaka 30,000. Hapo katikati 10,000 mpaka 30,000 utakutana nayo, ambapo kwa nyanya bado ni pesa nzuri. Ukikutana na 30,000 box, ukikutana na 10,000 box, bado unapata pesa. Lakini kipindi kile cha low season, tunasema kipindi ambacho nyanya haina soko kabisa, ndio kipindi kile cha mwezi wa 7 na mwezi wa 8, ambacho kwa hakika kinakuwa ni cha maumivu sana kwa mkulima. Unaweza ukakutana na box shilingi 2,000 au 5,000. Ukikutana na 5,000 unashukuru kwamba mwezi wa 7 unakutana na shilingi 5,000 box, unashukuru. Lakini mara nyingi zinakuwaga bei chini sana. Na ndugu zangu wa Morogoro, ndugu zangu wa Iringa, hicho kitu wana experience sana, na mara nyingi kipindi hicho ndio kiwanda cha kutengeneza tomato, kile tomato sauce kinakusanya nyanya wakati huo. Unakuta nyanya za kupelekwa kiwandani shilingi 2,000 box au shilingi 1,500 box. Hiyo nyanya inakwenda kiwandani. Ni wakati huo. Kwa sababu sasa sokoni haiendi tena. Pameshafurika, hakuna pa kuipeleka. Inabidi sasa kwa hiyo opportunity kiwanda ndio inachukua opportunity inapeleka kiwandani kwa bei nafuu kabisa. Ndio tunaenda tunatengenezewa tomato sauce, zinakuwa packed, tunakuja kuuziwa. Ndivyo ambavyo mzunguko unakwenda. Kwa hiyo unaweza sasa ukajipima, wewe unataka uangukie kundi lipi? Kundi la 2,000 kwa box na kukosa kabisa kumuuzia, au kundi la 10,000 mpaka 30,000, au kundi la 50,000 mpaka 120,000. Automatically utatamani pale juu. Pana changamoto zake. Twende tukazungumze changamoto ni zipi, alafu utajipima. Unaweza? Una mudu? Kama una mudu, kama una misuli, unaingia, una fight upate pale juu. Twende pamoja. Sasa twende tukatazame sababu. Ni sababu zipi ambazo zinafanya wachache ndo wafanikiwe kuzalisha nyanya katika kile kipindi cha high demand season, katika kile kipindi ambacho nyanya inatakiwa sana au inatafutwa sana. Ziko changamoto, kila jambo lina changamoto zake. Ziko changamoto kadha wa kadha ambazo kwa hakika kuzivuka ni mtihani. Ni mtihani mkubwa, lakini ukifanikiwa kuvuka unakutana na pesa. Na changamoto hizo, ziko changamoto kuu tatu. Changamoto ya kwanza ni magonjwa mengi. Nyanya ya kuzalisha kipindi cha mwezi wa kuanzia wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Nyanya ya kutoa kipindi hicho ni nyanya ngumu kwa sababu inakutana na kashikashi nyingi, magonjwa yanakuwa ni mengi. Kwa mfano nyanya ya kutoa mwezi wa pili, nyanya ya mwezi wa pili na pesa, ndugu zangu. Kuna kipindi hawa madebe hawa kuuza kwa madebe, unauza debe moja shilingi 30,000 shambani. Na binafsi nime experience hicho kitu, 30,000 shambani debe moja. Lakini sasa kuifikisha ni changamoto, kwa sababu kwanza kimsingi nyanya ya kutoa mwezi wa pili kwa mikoa ambayo inaanza kupata mvua mwezi wa 11, kwa maana yake unakuwa umeizalisha wakati wa masika. Wa 11 pana mvua, wa 12 mvua, wa kwanza mvua. Na tunajua mvua inakuja na baraka, lakini mvua pia kwa mazao kama haya ya mboga mboga kama nyanya inaleta maradhi mengi. Maradhi mengi ambayo yanasababishwa na fungus. Kwa fungus wanazaliana kwa sababu mazingira yanakuwa ni rafiki, wanazaliana kwa wingi na matokeo yake wanashambulia. Kwa hiyo unajikuta unatumia gharama kubwa ya kutunza. Gharama inakuwa ni kubwa kwa sababu ya maradhi na magonjwa.
Sasa ni wachache ambao wanaweza kuvuka hapo, na ndio maana pesa ni ya wachache. Lakini sababu nyingine ni wadudu. Wadudu wanakuwa ni wengi, changamoto ya wadudu kantangaza wanasumbua. Wadudu kiujumla wanasumbua sana wakati huo, tofauti na ile nyanya ile ya kuvuna mwezi wa 7. Kila kitu pale kinakuwa kiko cool, kila kitu wanasema kiko under control. Wadudu hawakusumbui, maradhi hayakusumbui, kumwagia humwagii, wengine wanapanda mabondeni, nyanya inajiendea tu, yani hata usipoipiga dawa inakwenda tu, lazima isiwe na pesa. Kwa hiyo nyanya hii ya kutoa wakati ambao inahitajika kwa wingi, wadudu, magonjwa. Lakini sababu ya tatu ni ukame. Ukame pia unasumbua. Kwa mfano kwa mikoa kama Morogoro ambayo inachelewa kupata mvua za masika, ukizalisha nyanya ya kutoa mwezi wa pili tuseme, umeipanda mwezi wa 11, umemwaga kitalu mwezi wa 10, umepanda wa 11, unakuja kutoa mwezi wa pili. Wa 11 ni jua kali, jua la utosi. Mnanielewa watu huko, linachoma kweli kweli. Wa 12 jua kali. Wa kwanza Morogoro ni jua. Kwa unajikuta kipindi chote cha miezi mitatu inakutaka uwe na nguvu ya kumwagilia, kama unatumia mashine, kama unatumia mikono, sasa ni juu yako upambane. Ni wangapi wanaweza hizo shurba? Ni wachache. Lakini pia maradhi yanakuwa ni mengi wakati huo. Kama eneo lina shida ya mnyauko, unasumbuliwa na mnyauko wakati huo wa joto kali, jua kali, wadudu wale wanashambulia sana. Kwa hiyo unakuta nyanya unapambana nayo, inafika hatua ya maua na matunda, mnyauko unakuchapa, na nyanya nyingi sana inanyauka, unakula hasara kubwa. Kama ambavyo tumeeleza kwenye video yetu ya mnyauko, ugonjwa wa mnyauko kwa nyanya. Kama bado hujaitazama, itafute sasa hivi, andika ugonjwa wa mnyauko kwa nyanya. Tumeeleza kwa undani kabisa kuhusiana na ugonjwa huu. Wale wadudu wakati wa joto ndio wanakuwa active, wakati wa baridi wanatulia. Ndio maana sehemu yenye mnyauko au nyanya iliyopigwa na mnyauko, ukienda asubuhi unakuta imepona, iko vizuri, imerecover kabisa, usiku imerecover. Kajua kakianza kutoka tu inaanza kusinzia. Unakutana na changamoto kama hizo. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo zinawapunguza wengi. Kwa hiyo inakuwa pyramid, inakuwa pembe tatu namna hii. Kwa hiyo mnaanza wengi, lakini mnaofika juu ni wachache. Ni kwa sababu hiyo. Lakini ndiyo formula ya pesa ilivyo. Ikiwa rahisi rahisi, kila mtu atapata pesa. Sasa haitakiwi hivyo. Kwa hiyo lazima kuwe na ugumu ili wapate pesa wachache. Kwa hiyo jipime sasa, je, unaweza kukabiliana na hizi changamoto za magonjwa, wadudu, gharama za kumwagilia kwa maana ya ukame? Unaweza kupambana na hizo shuruba? Kama unaweza kupambana nazo, basi opti kile kipindi ambacho nyanya inakuwa iko juu sana. Lakini kama huwezi, basi endelea kufanya kilimo cha kubahatisha. Ndiyo, cha kubahatisha, kwa maana ya kwamba ubahatishe kutoa wa saba kama utakutana na bei haya, kama ukukutana na bei haya. Sasa hiyo hapana. Kwa hiyo mpaka hapo tumeeleza kiundani na kwa kina na vya kutosha. Kwa hiyo kama umetufuatilia kwa makini, naamini kuna kitu kikubwa ambacho umekipata cha miezi ipi hasa uingie shambani ili ukutane na pesa. Kwa hiyo utakuwa umeshaelewa ni miezi ipi unapaswa kuingia shambani ili ukutane na pesa. Na hatuna la ziada mpaka hapo. Tukushukuru na tunaomba kuona kwenye comment kama kuna kitu umejifunza, tuambie hapo. Lakini share video hii na wengine wapate maarifa haya, wajifunze na wao, tukue pamoja. Minja Kilimo tunasema kilimo ni maisha, kilimo ni ajira. Tukutane shambani.